Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Mzee wa Tupolo. Angalia Sanga TV, endelea kusubscribe ndani ya Sanga TV. Mimi naangalia Sanga TV, endelea kunicheki mimi nikiwa ndani ya Sanga TV.
Yes, bwana, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 3 ya mwezi wa 7 mwaka 2023, karibu sana katika nusu saa ya nguvu ya kuweza kuiangazia yale yote ambayo yameweza kupewa kipaumbele pamoja na kukolezwa kwa wino mkubwa kunako kurasa za magazeti siku hii leo. Na nikukumbushe wewe ambaye ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo limeweza kuandikwa chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Na shukrani nyingi sana zikufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa mezani kwangu leo hii. Ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, lipo gazeti la Machinga, pasipo kulisahau gazeti la Habari Leo, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Tanzania Leo pamoja na gazeti la Uhuru ukweli daima, pasipo kulisahau gazeti la Habari Leo, gazeti la Majira, gwiji la habari Tanzania, lakini lilipo gazeti la Uhuru ukweli daima, pasipo kulisahau gazeti la Sport Extra. Moja kwa moja tuanze rukuzi huu wa leo kwa kuweza kuliangazia gazeti la Mwanaspoti, wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili. Kuna habari picha hapa ambaye inamuonesha kocha ambaye anahusishwa kuweza kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba, kuja kuchukua nafasi ya Beno Kakolanya ambaye amekwisha kuondoka, lakini pia kuja kuchukua nafasi kwa muda ya Aishi Salum Manula ambaye amekuwa benchi akiuguza majeraha yake ambaye amekwisha kupasuliwa mwanzoni mwa mwezi uliopita. Na habari hii inasema kumekucha, lile kipa la kutua na kocha dili lake Simba fresh, beki winga wasubiriwa airport. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Yanga Sport Club kufyeka tena mastaa Simon hatani panga jipya kushuka. Si Yanga Sport Club kufyeka tena mastaa Simon hatani panga jipya kushuka kwa mara ya pili. Kunako ukurasa wa 7 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika De Gea kumfuata Ronaldinho, De Gea kumfuata Ronaldo, huku jicho la mwewe aliyemleta sawadogo Msimba pepo ataisikia. Katika kurasa 23 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dewji ang'ara gofu uhuru wa Marekani. Katika kurasa 24 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti hili la Mwanaspoti, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe. Kuna habari picha hapa ambayo inasema Yanga Sport Club kuibomoa tena ASEC Mimosas. Yanga Sport Club kuibomoa tena ASEC Mimosas. Ni wakati Mayele Lomalisa wakiendelea kuipasua kichwa kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga Afrika, yarudi Ivory Coast kuweza kumtafuta mrithi wa Fiston Kalala Mayele, lakini pia kuweza kumleta pacha wa mchezaji Stephane Aziz Ki. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako habari hii imeweza kuandikwa, ambako inaeleza kwamba Yanga Afrika amekwisha kugonga hodi kunako kikosi cha ASEC Mimosas kuweza kumtafuta winga pamoja na beki machachari kuja kuchukua nafasi ya Jezi Lomalisa waziri mmoja pamoja na Fiston Kalala Mayele. Katika kurasa 7 gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika Simba yageukia viungo wa kabali.
Simba yageukia viungo wakabaji yashuka dimbani, lakini pia yashuka huko Uarabuni kuweza kutafuta kiungo mkabaji. Katika ukurasa wa 21, ukurasa wa 7 na ukurasa wa 6 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako habari hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika Inter yaonye Chelsea mapema kwa Lukaku. Kunako ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Machinga. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga. Kuna habari picha hapa ikimuonesha mtendaji mkuu wa kikosi cha Azam FC, na habari hii inasema Azam FC yakamilisha usajili mkali kutoka Raja Casablanca. Azam FC yakamilisha usajili wa mkali kutoka Raja Casablanca. Katika ukurasa wa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, na habari hii inaambatana na habari picha hapa ikimuonesha mchezaji mpya wa kikosi cha Azam FC ambaye anasaini mkataba, lakini pia yupo na mtendaji mkuu wa kikosi cha Azam FC. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema waziri wa michezo agawa vifaa vya michezo Njombe. Waziri wa michezo agawa vifaa vya michezo Njombe. Lakini pia habari nyingine inasema Makambo aipa Mtibwa Sugar ubingwa wa ligi kuu ya vijana. Makambo aipa Mtibwa Sugar ubingwa wa ligi kuu ya vijana. Kunako ukurasa 21 na ukurasa 14 wa gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Machinga, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha baadhi ya mastaa wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, na habari hii inasema Yanga kumwinda winga wa DRC. Kwa Yanga kumwinda winga wa DRC. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Maxim pia ambaye anahusishwa kuweza kujiunga na timu ya Dar es Salaam Young Africa. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Azam FC kuweka kambi Tunisia. Azam FC yafunguka kuweza kuweka kambi Tunisia. Kutoka ukurasa 21 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wasanii Tanzania wamkosha JB, wasanii Tanzania wamkosha JB, Zungu aguswa na Samia utamaduni michezo pamoja. Katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti hili la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha beki mpya ambaye anahusishwa kuweza kujiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na unaambiwa 100% tayari usajili huu umekwisha kukamilika ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na habari hii inasema Deal done Malone sasa ni mnyama. Deal done Malone sasa ni mnyama. Asaini Simba mkataba miaka mitatu, afunguka kuweza kuja kukava na kuweza kuja kuletea Simba kiwango kikubwa ambacho wanategemea kutoka kwake, lakini pia ni beki ambaye ni fundi, lakini pia na kipaji kikubwa, ambapo Simba Sport Club wameweza kutoa kitita cha kutosha kuweza kupata saini ya mchezaji huo. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili la Sport Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Azam FC kushusha mapro wawili kwa milioni 600. Azam FC kushusha mapro mawili kwa milioni 600. Hashim Ibu ambaye ni kaimu afisa habari wa kikosi hicho afunguka na aweka wazi mipango yote ambayo inaendelea katika kikosi hicho cha Azam FC katika dirisha kubwa hili la usajili. Gazeti la Tanzania Leo linaripoti pambano la Fury Ngannou linanukia, lakini pia Pape Arteta kutimiza ahadi, Djokovic aipania rekodi Wimbledon. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiliweka kando gazeti la Tanzania Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili.
La Mwananchi, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi. Kuna habari picha hapa ikimuonesha waziri, na habari hii inasema mwisho ni upi sakata la bandari? Je, mwisho ni upi sakata la bandari? Wadau wachambua faida na hasara na namna makundi yanavyo nufaika na ubia pamoja na maoni ya Watanzania. Kauli za viongozi wa serikali zatakiwa kupewa uzito. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika utapeli biashara ya mbao, utapeli biashara ya mbao. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika neno la mwisho la Mtega kwa familia yake, neno la mwisho la Mtega kwa familia yake. Jokate aweka wazi maisha ya kisiasa. Jokate aweka wazi maisha yake ya kisiasa ndani ya miaka mingapi ambayo amekwisha kuhudumu ndani ya serikali akiwa kama mtumishi wa serikali. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika koti yazidi kumweka kufuri Fatuma Karume, koti yazidi kumwekea kufuri mwanasheria Fatuma Karume. Na habari nyingine katika gazeti hii inasema Kikongwe aliyenusurika kuuawa na mtoto wake afunguka mazito, aeleza jinsi ambavyo ameponea tundu la sindano kuweza kukinusa kifo. Ghasia mtiani hatiani Rais Macron, ghasia za mtia hatiani Rais Macron. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili la Tanzania Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwananchi, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe, kuna habari picha hapa kionesha baadhi ya mama mjamzito akiwa ametulia hapa, na habari hii inasema ripoti ya uchunguzi, mjamzito abakwa afungwa katika kiroba, mjamzito abakwa na kufungwa katika kiroba, apewa dawa za kuweza kuzuia VVU bila maelezo, azitupa maswali ya tawala. PF3 iliyojazwa katika ukurasa wa 3 ukurasa wa 4 ndiko ambako taarifa hii inaendelea kiundani zaidi. Kicheko kampuni za simu zikifuata tozo kutuma fedha. Kicheko kampuni za simu zikifuta tozo kutuma fedha. Katika ukurasa 21 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii linaandika Mwangwi kila kona uwekezaji wa bandari, Mwangwi kila kona uwekezaji wa bandari. Bashe CCM, Bashe na CCM washtuka malipo wakulima tumbaku kuchelewesha. Bashe na CCM washtuka malipo ya tumbaku kucheleweshwa kwa wakulima. Kunako kurasa 7 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika Dr. Mwinyi aonyesha mwanga uwekezaji Zanzibar. Dr. Mwinyi aonyesha mwanga uwekezaji Zanzibar. PSSF ya hadharisha wastaafu dhidi ya utapeli. PSSF yadhaharisha wawekezaji na wastaafu dhidi ya utapeli. LATRA kuzungumza na TIRA wanapopata ajali safarini walipwe fidia. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kesi ya Mguna ya mkaa, nilitumia saa 5 kuchoma mwili wa mke wangu, kichwa kiliungua kirahisi. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Wamachinga. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili Wamachinga sauti ya mnyonge. Kuna habari picha hapa ambayo inaonyesha bandari ambayo inaongozwa na DP World, na habari hii imesema wamebainika wanaoongoza upotoshaji kuhusu mkataba wa bandari ni wale wanaonufaika kutoka na ufanisi mdogo wa bandari. Wamebainika wale ambao wanaongoza kuweza kupotosha kutokana na ufanisi, lakini pia mkataba wa bandari ni wale ambao wananufaika na ufanisi mdogo wa bandari. Wahofia DP World kuweza kuwekeza kwa sababu ufanisi ukiongezeka bandari Haitowapa kazi za kufanya. Wamo wamiliki wa bandari kavu zilizo katika kati ambazo zina hatari ya kuweza kukosa mzigo baada ya bandari kavu Kwala kuanza kupokea makontena. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Machinga linaandika Waziri Kairuki apokea mapendekezo utaratibu mikopo ya 10% kwa wananchi. Waziri Kairuki apokea mapendekezo utaratibu wa mikopo ya 10% kwa wananchi. Kunako ukurasa 21 wa gazeti la Machinga sauti ya wanyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Profesa Mdole, tunataka elimu iwe kwa vitendo zaidi. Simba waliovamia vijiji Iringa waanza kurejea hifadhini. Katika ukurasa 23, ukurasa 7 na ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Machinga sauti ya wanyonge, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Habari Leo, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo. Kuna habari hapa ambayo inasema ukweli uwekezaji wa bandari, ukweli wote huu hapa, uwekezaji wa bandari, mkataba unaweza kuvunjwa, kusitishwa, kubadilishwa, lakini pia ukomo utazingatiwa makubaliano. Nchi itaendelea kuwa na salama, lakini pia hakuna mwananchi ambaye atanyang'anywa ardhi. Kauli za viongozi zatoa mwanga ukweli kuhusu uwekezaji wa bandari. Mkataba unaweza kuvunjwa, pia unaweza kusitishwa, kubadilishwa, pamoja utakuwa na ukomo, utazingatia makubaliano. Nchi itaendelea kuwa salama, hakuna mwananchi ambaye atanyang'anywa ardhi, na kauli za viongozi zatoa mwanga. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Majaliwa, tunaendelea kuboresha uwekezaji. Majaliwa funguka bado, tunaendelea kuweza kuboresha uwekezaji. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Serikali yapongezwa kuweza kuwa na mipango ya wananchi kuuza umeme wa TANESCO. Wasichana 604 waacha tena masomo. Wasichana 604 waacha tena masomo, sababu mbalimbali zataja ikiwemo ujauzito pamoja na kuweza kuozeshwa wakiwa na umri mdogo. Katika ukurasa wa 20 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mbunge aliyekufa kwa trekta kuagwa kesho. Mbunge aliyekufa kwa ajali ya trekta kuweza kuagwa kesho, huku halmashauri ya zika marehemu 52, halmashauri ya zika marehemu 52. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lindi mwambao wauza ufuta kwa shilingi bilioni 19.7. Katika gazeti la Habari Leo ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiweka kando gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Tanzania Leo, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema Samia awahusisha neema wakulima. Samia awahusisha neema wakulima. Bilioni 130 zatengwa kwa mbolea ya ruzuku wakulima sasa kwa kununua jirani na maeneo yao. Changamoto ya msimu uliopita haitokuwa ikijirudia tena. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili la Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Tanzania linaandika JKLS kupima magonjwa ya moyo, maonyesho ya Sabasaba. Katika ukurasa wa 7 na ukurasa wa 2 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwili wa mbunge Mtega kuaga kesho. Mwili wa mbunge Mtega kuaga kesho. Ni mwili waliyekuwa mbunge wa jimbo la Mbarali na katika tiketi ya CCM wilaya Mbarali ambaye ameweza kufariki kwa ajali ya trekta na pikipiki. Mwili wake utaagwa hapo kesho, ambaye habari hii imeweza kuandikwa na kuweza kupatikana katika ukurasa wa 2 na ukurasa wa 4 wa gazeti La Tanzania Leo. Gazeti la Tanzania Leo linaandika Samizi sungusungu msigeuke wahalifu. Samia afunguka sungusungu msiweze kugeuka wahalifu. Ubalozi watoa angalizo waenda Hong Kong. Ubalozi watoa angalizo wale ambao wanaenda Hong Kong. Na ubalozi wa Tanzania nchini China umeweza kutoa angalizo kwa Tanzania ambao wanaenda Hong Kong kuweza kuwasiliana na kuwa na mwenyeji ili pindi wakifika Hong Kong waweze kupata msaada, lakini pia waweze kupata backup pale ambapo wanafika katika jiji hilo. Katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tano wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Tanzania Leo linaandika wekeza na Tanzania ya Samia kutangaza fursa rukuki Mtwara. Wekeza na Tanzania ya Samia kutangaza fursa rukuki Mtwara. Katika ukurasa saba wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Tanzania Leo, nikukumbushe wewe ambaye ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali chini ya neno ya video hii kuna neno jekundu ambalo limeweza kuandikwa subscribe. Tafadhali bonyeza hilo neno jekundu na kisha bonyeza alama ya kengele. Moja kwa moja utahakikisha kwamba unakuwa mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa habari, lakini pia na information zote ambazo zinakuwa zikiwekwa hapa kunako channel hii ya Sanga TV. Taarifa za michezo, burudani, siasa pamoja na uchumi zote zitawekwa hapa kunako channel hii ya Sanga TV, lakini pia kunako mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter, TikTok pamoja na YouTube tunatumia jina la Sanga TV. Unayo nafasi ya kutufuatilia na kuweza kutufollow pia kutusubscribe katika mitandao yote hiyo ya kijamii kuweza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kunako ulimwengu mbalimbali wa michezo kunako sekta zote. Mpaka kufikia hapa, mimi sina la ziada katika udukuzi na upembuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Kwa lugha rahisi naweza nikasema huu ndo mwisho kama sio tamati ya udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma siku hii ya leo ya tarehe 3 7-2023. Jina langu naitwa Martin Sanga, Baba Paroko, sauti ya mamlaka, sauti ya hekima. Asante kwa kuweza kuungana nasi katika chaneli hii.